Wadigwan, wadigwan, everybody. Beautiful Monday.
Yeah.
Kwenye Amplify Clouds FM. Kikundi ni kile kile, hakijapotea, hakiwezi kupotea, kitaendelea kuwa na wewe. Ni wewe tu jichanganye, uongo?
Yes.
Ma'am.
Namna gani vile? Karibu sana kwenye Amplify, kurasa zinafunguliwa, ni time ya kurasa ya kwanza, video vidox ako ready.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Asas, ladha ya Tanzania.
Ni mida ya Professor Vido Vidox Victor Kileo kwenye countdown ya Amplify, paper number 1, page number 1.
Okay, kwenye page 1 eh?
Yeah.
Wakati sijapa page 1, nimekutana na DM ya mtu ameniuliza, ni mdada, ya kwamba ameniambia alienda kwenye restaurant akaambiwa alipe hela kwanza ndo huduma inakuja.
Yeah.
Alipewa menu akasoma, akasema mimi napenda hiki na hiki. Akaambiwa lipia ndo huduma inakuja. Anasema ilimkata.
Inakata.
Akasema hebu uulize wenzako vipi kwenda restaurant au kwenda kwenye migahawa ambayo unatakiwa ulipie ndo upewe huduma.
Yeah. Naona kama inategemeana na sehemu labda. Kwa mfano kuna migahawa mingine ambayo inayo drive through. Ndio, unaenda kuchukua labda chakula na gari.
Yeah.
You know, ukifika kwenye kile kibanda cha kwanza unaulizwa unataka nini? Menu utasema unataka msosi fulani, alafu sawa utaenda kuchukua chakula kwenye dirisha la pili. Lakini unatakiwa kulipa pesa kwenye dirisha la kwanza. Kwa hapo amelipia kabla ya kufanya nini? Ya kupewa msosi.
Kuhudumiwa.
Kwenye situation kama hiyo inaeleweka. Lakini kama ni ule mgahawa wa kwenda kukaa, umekaa.
Nadhani hiyo tofauti ni kwamba alienda restaurant akakaa.
Anamaanisha
Ah, okay. Basi kama hivyo hiyo haijakaa sawa kwangu mimi.
Inakuwa
Wali maharage, sawa sawa. Na kuku 4,000, 3,500, sawa, ilipia kwanza ndo tukuletee chakula.
3,500 lipia.
Nawaza labda sijui kwa nini hiyo restaurant imefanya hivyo. Of course kuna watu wanaendaga sana labda ku order food mahali, na wakifika kwenye ku order food, sadly hao restaurant japokuwa wabebagi wao, lakini wao ndio unakuta labda wamekichelewesha sana, instead of like maybe you know, unaweza ukamuuliza kabisa. Sasa mimi nauliza like how many minutes, utakwambia dakika 20, si ndio?
Yeah.
Alafu imeshafika nusu saa bado chakula kinapikwa. We kwa hasira kwa sababu sijalipia unaondoka, lakini tayari chakula kilikuwa kiko jikoni kinatengenezwa.
Kimetengenezwa.
Lakini it's really not your issue because I asked. Niliuliza, jamani nitakaa hapa dakika ngapi? Watu wana mipango yao. Lakini pia saa nyingine mtu anaweza akaenda akaorder food mahali, alafu kitu kikatokea ghafla akaondoka, kwa sababu yani hakuna option, akanyanyuka akaondoka, na kwa sababu hajala hajafanya nini, uweze you can really force the person pale alipe. Labda nahisi labda kama imewahi kutokea situation za
Wewe unahisi ukifuatwa hivyo ulikuwa unatakiwa kusubiri chakula. Ukapigiwa simu unatakiwa kuondoka na issue ni muhimu. Huwezi kusubiri ile chakula, unatakiwa uwahi. Ukifuatwa ukiambiwa dada chakula kitakuwa kimetengenezwa na kikaribia kutoka, ukiacha ni hasara, basi lipia hata nusu au lipa tu tukufungie. Wewe kwa ustaarabu utafanyaje?
I think I'll pay.
Si ndio? So usione kama hiyo ni sababu.
Yani mi naweza nikalipa alafu hata kikanifata nyuma kwamba mimi nikaondoka. Si watu siku hizi kuna delivery, kuna nini. Kiukweli sio kitu kizuri ufike restaurant, kwa sababu I think mpaka unaingia restaurant fulani you actually have the money.
Of course.
Unafika alafu eti wanakudai. Mimi hiyo situation nimeshakutana nayo personally.
Okay.
Lakini nilikutana na mtu ambaye yeye ameshaizoea hiyo situation, so haikuwa mchongo kwake. Umeelewa? Akaniambia inabidi tulipie mapema.
Okay.
Nilimwangalia lakini yeye yani hiyo sehemu ndo pako pana hiyo system. Na akafanya hivyo. Lakini sasa kingine pale ni kwamba hatukuwa, yani tulikuwa tumekaa, yani ni mtaa ambao una ma restaurant pamoja, mitaa ya Masaki. So unajua kuna sehemu zina restaurant pamoja, yani kote hiyo sehemu kuna restaurant.
Yeah.
So we needed food kwenye restaurant nyingine.
Okay.
Kile chakula kitufikie, lakini tuko pale pale. Kwa hiyo tukalipa hivyo, lakini haikuwa main restaurant kwamba jamani lipeni hapa.
Okay.
Ila zipo sana kwa Dar es Salaam hapa eh? Kuna baadhi ya maeneo ukitembea, hata ukienda posta kule mida jioni jioni, kuna baadhi ya sehemu unaambiwa lipia pale, chukua kuponi ulete, ama lipia pale, yeye atapewa maelekezo, kuna kibao atakileta kwenye meza yako ndo huduma.
Yes.
Mimi kwangu sidhani kama unyama.
Japokuwa mimi naona kwa upande mwingine wanaweza wakawa na sababu bilioni kwa nini wamefanya hivyo.
Itakuwa.
Inawezekana uzoefu wao uliwafundisha kitu kwamba bana, hapa tusipobadilika pengine tutapata hasara au tutapigwa sana.
Tutapigwa sana.
Wanaweza wakawa na sababu za msingi kabisa.
Wafanya kazi labda
Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya sehemu huduma zinakuwa tofauti. Na ukiwauliza wanakuambia labda bosi wetu alikuwa anaibiwa sana, akagundua, akaona bana sikiza hii tumalizane mapema. So unataka wali maharage?
Utaletewa. Tupe mpunga wetu.
Kwa yule kuna mtu jikoni pale aliambiwa usitoe hela chakula bila kuona kuponi
Tukashughulikia oda yako.
Ele kulipa.
ama hela.
Yes.
Sema ukiwa kwenye kiwango cha kawaida cha hela ya kula kawaida, pokea tu chakula kwa aina yote ile unaokupa wewe, kula ushibe. Kwa sababu of course hivi vitu doesn't happen kwenye high end restaurants.
Au ndo zile wenyewe
Yani you can never, sijui kama hawezi kuexperience hichi kitu because like okay, watu kule wanakula chakula bado atataka dessert, atataka nini, yani vyote hivyo nitaamua nitachange anytime.
Bili haiji kabla hujala.
So kwa sababu tuko kwenye level fulani, basi tukubali tunachokipewa. Hamna ugumu. Sema sio kitu kizuri sana.
Wenye biashara wanakuwa kama hawajiamini, mimi ninavyoona. Yaani ukifanya hivyo unakuwa kama hujiamini kwa sababu kuna mifumo mingi ya kuweza kuzuia usiibiwe ili mradi mtu mpe huduma ambavyo inatakiwa. Labda kwa sababu ndio hiyo tunaweza kusema kuna excuse nyingi. Wengine labda ulishawahi mtu akaletewa bili kala kamaliza anaambiwa bili yako hii, anasema mama hizi chips nanunua 3000 hapa mnauza 7000. Kwa labda wamegundua wakasema sasa hapo hii lipia kwanza 7000 ndio ule.
Hizo pia.
Kwa kama unataka kula ukiona bili ni kubwa uli. Hivyo, lakini mpe uhuru mteja. Kuna mambo ya kulipishana lipishana, ale akimaliza alipie.
Ile yeah, ndio nilikuwa nataka kuja hiyo.
Lakini mimi katika safari safari hivi pia nimeona migahawa mingi sana unaenda kwanza. Actually wao pia wana utamaduni mwingine tofauti. Kwenye manchi ya Ulaya au Marekani au Amerika, wao unaweza ukaenda kwenye mgahawa hamna mhudumu wa kutoa vyombo mezani. Ushanielewa? Ukiingia kwenye ule mgahawa, cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, unaweza unakutana na meza au kama counter, anakuuliza unataka nini, unachagua pale kwenye menu. Sawa, anakupresia order yako pale, anakuambia ni shilingi 8,000 pengine au dola ngapi. Unalipia pale, alafu unaenda kusubiria chakula chako.
Kikiita
Kikiitwa utaitwa jina. Ukiitwa jina unanyanyuka unaenda kuchukua chakula chako unarudi nacho mezani.
hamna mtu anayekuletea. Hiyo experience pia nimelipata.
Hamna mtu anakuletea. Na ukishakula, sawa, ustaarabu tu. Unatoa chombo chako unakipeleka. Kuna bin kabisa iko pembeni pale ya kuweka sahani, ya kuweka chakula kama
Nimelipia au nimepewa bure?
Umefanya hiyo.
makombo yale. Unasafisha sahani yako na makombo alafu unaweka huko.
Ulisafisha, kusafisha kama imekuwa extra kidogo.
Sio kusafisha kwa maji. Namaanisha kama ulikuwa unakula wali na mifupa na nyama umeacha, utaipeleka ule uchafu uliobaki utaweka kwenye dustbin. Alafu ukishatoa kwenye dustbin utaweka sahani sehemu nyingine.
Mbongo afanye kalipa hela. We mateso, nimelipa hela yangu nile niwasafishie na meza.
Hiyo ngumu kwa mbongo of course.
Si bwana nikafanyie kwangu.
Lakini hizo ni zile restaurants ambazo unakuta ni labda naweza nikasema ni za hapo katikati, sio zile kubwa au za kifahari.
Ndio.
Zile kubwa za kifahari mara nyingi unaletwa kitabu chako pale mwishoni.
Wanakuvua hadi koti nini kwenye hizo za kifahari. Lakini hizi zingine hivi.
Na wanaweza wakakukatalia ukija na jeans au na t-shirt, anakuambia hapana, huruhusiwi kuingia ukiwa umevaa hivyo.
Of course. Nanili malapa chini.
Malapa au sandals au raba wakati mwingine. Mimi nishawahi kwenda kwenye restaurant nilikuwa sijui. Na nikaenda na nilikuwa nimevaa t-shirt na kofia. Wakaniambia itabidi uvue kofia. Alafu nilikuta ni polisi kabisa, ilikuwa ni Atlanta, Georgia.
Marekani hiyo.
Marekani. Na nikakuta polisi, unajua zile, nadhani zile restaurants za kiwango kile wanawekaga polisi nje nini, anakuwepo na ndinga iko pale.
Of course.
Na mlangoni nikamkuta polisi, lakini alikuwa very friendly say. Yani alikuwa mtu poa kinoma yani.
Nakwambia.
Kwa sababu wakati tunaingia tulikuwa wengi wengi.
Alikupa sababu?
So na wateja wengine wengine. Kwa hiyo mimi akaniita pembeni kabisa. Alafu akaongea na mimi kwa sauti ya chini. Akaniambia hapa kwenye hii restaurant haturuhusu kofia, haturuhusu pia watu kuvaa t-shirt. Lakini nina koti hapa nitakuazima. Akaniita kwa pembeni, akanipa koti fulani hivi, akaniambia wewe hili livae. Ukivaa na t-shirt haina noma, lakini kofia iache. Au unaweza ukaishika basi.
Alijua mwizi au?
Eh?
Alijua geng geng.
Anaweza kuta alikuona akaona huyu geng geng nini huyu.
Lakini si unajua naona kama kuna sehemu nyingine mavazi ya, unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa huvijui. Kama unaingia umeona restaurant tu. Ukasema barabara misosi inaweza kuwa mizuri, ngoja niingie. Kumbe wao wana kanuni zao.
Sheria zao.
Kwa mfano mimi pia nili experience almost similar kitu kama ambacho umeki experience wewe. Nilivyokuwa Finland, kwa sababu kwa kuna baridi sana na mimi sijazoea ile baridi. Kwa hiyo nilivaa makoti juu ya makoti.
Yes.
Hasa nilivyofika pale ile sehemu ni of course ni high end restaurant. Nilivyofika wao natolewa makoti, nikaona wenzangu wote wanatolewa makoti, lakini kwa yuko baridi niliyokuwa nayo nikagoma kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa koti. Akaja akanifuata akaniambia sorry, It's not allowed kuwa na likoti hivyo ambavyo limekaa.
Eti likoti.
Nilisikia vibaya. Yaani alifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba nikuvue. Akaitoa ile koti, sasa nilikuwa na koti lingine tena nikavua na lile lingine la pili ndo nikakaa nimerelax. Lakini baada ya kukaa pale kumbe hali ya hewa ilikuwa nje baridi kichizi, lakini pale heat ya kawaida.
Ndani pako fresh.
Kwa hiyo ningeendelea kukakalia na lile koti ningetoka na jasho na nini.
Ina maana yale maji yangetoka pale ungechafua.
Sijui aliwaza kitu gani lakini walinivua koti. Ile sitosahau.
Kwa kuna sehemu kweli hata kama unalipa hela yako, lakini wao wana kanuni zao na wanaziomba uzifate.
Asa wenyewe mmepiga za mbele, mimi na hapa ya Bongo hapa hapa. Nyinyi mmetamba mbele.
Sawa. Ndio.
Hapa Bongo Masaki kuna sehemu nakumbuka kama miaka 7 au 6 nyuma. Tulikuwa tunaenda mkuu wa mkoa akiwa Paul Makonda. Tunatoka sasa tuko na mkuu wa mkoa, ulinzi wote nini, katangulia ni sehemu ya club, alikuwa na tabia kutembea tembea usiku. Tumeenda ile sehemu tumefika, niko katika watu watatu au wanne pale. Wenzangu wote wakaingia, mimi nilikuwa nimevaa sandals, open shoes. Nikazuiliwa kuingia.
Unaona raha yake.
Yaani bodyguard kabisa akakomaa. Na nikasema niko na mheshimiwa yule kule mbele, mheshimiwa kashaingia, kashaenda kukaa, akamwambia wewe subiri.
Yeah.
Utaletewa kinywaji hapa hapa nje, kaa hapa nje. Alijisikia vibaya sana. Edwin ikabidi atoke, akaongea hadi na mhusika.
Lakini bado.
Mhusika akamwambia hizi sheria nimeziweka ngumu kwa hawa, nikikupitisha na wao wanajuaga napitishaga washikaji zangu, wanajua tufuate sheria, na maana kesho kesho kutwa hata na wao watafanya.
Ila nadhani kwa klabu ili kuondoa ugomvi au hasira za haraka. Unajua ukikanyaga mguu kama mguu kawaida ambao hujavaa kiatu unauma zaidi. Na hisi ndio maana wanatuzuia tusivae malapa club.
Yeah.
Utakuja kuvua, utakuja kuhangaika kwenye ile sehemu, utakatwa na chupa. Watu mnajua maklabu kuna vitu vingi. So I think they are right kuhusiana na viatu.
Lakini hata wengine wana protect image za biashara zao.
Biashara zao mno.
Kwa mfano kama club pale ikipigwa picha, afu unaonekana kuna mwamba ana sandals. Afu kidole kimoja amekipiga plaster.
Au na malapa yako ya blue au mekundu yale ya chooni.
Au siku ya kupaka miguu mafuta inaonekana ina ramani za Afrika za kutosha.
Mchezo.
Kwa image, kwa brand inakuwa sio sawa.
Sweet.
Nadhani tuwaelewe tu.
Kabisa.
Hata ambao wanadai hela mwanzoni, tuwaelewe tu.
Tujitahidi kuwaelewa, lakini yani sioni kama imekaa vizuri. Ila tujitahidi kuwaelewa.
Wakati mwingine pia kutokujua, hii ya kutokujua bana. Mimi kuna siku moja nilikuwa kwenye kituo cha treni, afu ilikuwa nimeenda nimesafiri, afu ni baridi hiyo sehemu, hiyo nchi niliyoenda baridi. Nikawa nimevaa kama ambavyo unasema, mimi nilivaa t-shirt, nikavaa na sweater fulani, afu nikavaa na hood juu. Nikawa nimefunika mpaka kichwa. Nasikia baridi. Sasa nikawa naenda kwenye kituo cha treni, nashuka kwenye ngazi ndefu hivi. Nikawa nashangaa kuna watu wako mbele yangu wameniangalia kama wana wasiwasi na mimi, afu wakawa wanaongeza mwendo. Sasa mimi nikiongeza mwendo na wao wanaongeza mwendo. Kumbe walikuwa wananiogopa kwa sababu nimevaa hood.
Unaona hiyo mama.
Oh.
Umeona eh? Kwa hiyo kuna sehemu nyingine sio poa yani kuvaa hood. Unajikuta yani ukivaa sweta la hood inakuwa sio poa hata kama hauingii kwenye restaurant ama vipi. Inaweza kuwa barabarani tu mtu akakukwepa, akikuona unakuja hivi anavuka upande wa pili wa barabara anaenda kule.
Hata club zote za hapa karibu kubwa kubwa hizi za Masaki zinakataza mtu kuingia na hood.
Yeah.
Unaona sasa kuna sababu tujifunze.
Kuna sababu
Hata wanawake kuna viatu wakivaa waingii.
Exposure muhimu sana.
Kuna club hapa mwanamke kuna viatu ukivaa hizo pen uingii.
Tusendos wako tu nini?
Kuna namna ukivaa mwanaume uingii.
Okay. Basi sawa.
Noma noma sana.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo ndio huyu, mimi pembeni yake Frida Amani na Vido Vidox.
Yes.